Sumbua mama, akamsumbua, akamsumbua. Mama akakonda jirani ya mosquito. Hakukuwa mosquito lakini jirani yake. Akamwambia siku nitakufa wewe, utoboi. Bahati mzuri ama mbaya, mzee akakufa. Within just 6 months mama alivuchecha, kikisi kuvuchecha ni kuku. Watu wakamuuliza, siku hizi unakula Blue Band ama unakula baking powder? Mbona umejaa vizuri? Mama atakueleza shida zilikuweko zimetoka, amebaki akiwa na amani. Yesu ameacha kielelezo, tuweze kufuata kielelezo ambayo ni ya kipekee. Wiki nzima tumeona ni nini hasa Yesu alituachia tuweze kufuata. Kwa muhtasari tu, nataka kusema Yesu alikuwa na moyo wa unyenyekevu. Hata wakati watu wako juu, Kristo anashuka chini. Wafilipi 2 ukianzia 6 ukiteremka, aliyekuwa mfano wa Mungu akaona kitu kuwa mfano wa Mungu sio ya kushikamana nacho, sio hali ya kushikilia, akashuka chini akawa mwanadamu. Yesu huyu ambaye ni mwanadamu akashuka chini akawa mtumwa. Ndio maana Yesu anaonekana a servant kwa wote, hata viongozi wa kanisa tukihitaji kuongoza vizuri, we are servant.
Amen.
Sio kuambia watu nimesema mlete pesa, amsikii, na kama mlete basi simuwache. Hiyo sio kuwa servant. Anza kuonyesha kwa mfano, mimi nimeleta yangu, wapi hiyo kikapu unaingiza, wanaiga wewe nyuma. Wewe unataka walete, hakuna siku umeleta, mpaka wanashinda huyu kangumu atatusaidia namna gani? Pia servant. Kubali kurudi chini. Mimi nikiwa mwalimu wa Pathfinder sikuelewa kucommand parade, na nilikuanga upstairs kamati kusema, unajua Pathfinder wanajua lugha tatu, Kimombo, Kisungu na Kiingereza. Mumelala saa hii? Nimesema lugha tatu lakini mwishowe ni ngapi? Ni moja. Wengine wamefikiria ni tatu, nimesema sijasema tatu, ni moja. Nikamwambia Pathfinders, you can stand at this. Wanachukua mguu. Attention. Nikamwambia nikitafuta kiboko mtajua mimi ni mkali. Mtoto akasema, mwalimu sisi sio wabaya, vile unasema hivi ndio tunafanya. Ndio niligundua hata kwa kanisa chorus akikuja mbele anambia nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi. Hiyo chorus naye kwa Kikisii wanasema ametokela, yaani kutokela hayuko hapa. Hayuko. Lazima ajue kukomboka vizuri. La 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 la. Wanapata wameshika vizuri. Sasa nikakuja kuambiwa na mwalimu, wewe nyamaza, tucommand parade, hauelewi. Nikaelewa, nikaambiwa tish tasha right, left, turn, forward, right. Yaani kumbe ukicommand parade lazima ukule githeri na maji mingi. Kwa hivyo Yesu akaacha kielelezo. Kielelezo maana yake ni nini na alituachia nini katika siku ya leo? Naomba tuweze kuelewa vizuri. Ya kwanza, Yesu ametuita kwa ajili ya kuwa disciples. Disciples ni kuwa watu ambaye tuko tayari kwa niaba ya mbingu. Sikia, Biblia inasema kitabu cha Mathayo, Mathayo 18, mwalimu, Mathayo 4:18, kuna jambo inasema pale. Yesu akatuachia kielelezo. Moja ni kuwa watu wa kuleta wengine. Lakini kabla tuende, sikia. 4:18 kitabu cha Mathayo.
Maandiko yanasema kwamba na alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini,
Ndio. Huyu ni Yesu. Akapata ndugu wawili. Ndio. Aha. Wanatupa charive baharini wavue samaki.
kwa maana walikuwa wavuvi.
Walikuwa wavuvi, ndio. Endelea.
Inasema kwamba akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Nifuateni nami niwafanye wavuvi wa watu. Yesu haiti watu ambaye ni idlers. Ndio naomba kanisa mkifanya uchaguzi sikia. Wacha kuchagua mtu ambaye anasema mkinihitaji niko 24/7 available. Umekaa tu una kazi ya kufanya? Hapana, likizo ya Yesu niko hapa. Wewe utakuja kusumbua kanisa na idleness yours. Kaeni mtu ambaye uko na kazi. Ati hapana, mimi niko available 24/7. Na nikamwambia vijana, ukitaka msichana ambaye ni wa kuoa, kile habari yako poa, tukutane pale junction.
Kile nakwambia kata simu, nimeanza kuja, hautapata mwanamke mzuri. Hiyo ni idol, hakuna kitu hapo nayo. Kile wacha kuambia niko na kazi ya kufanya, kwa hivyo ukiniita saa hii sikuji, nitaosha nguo, nifanye hii, nikule lunch, tangu nikuja saa 10 jioni. Yaani mtu amejipanga. Lakini wewe on your mark, get set. Unaongezea vitu. Yesu akaenda kwa bahari, akapata watu wako kazini ya kuvua samaki. Akawaambia sasa nitabadilisha kazi yenu niwape kazi nyingine. Sikia kitu kinanipendeza ya kwanza. Yesu yeye mwenyewe ndiye anatuita. Na anapotuita anatuita kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yake. Usiitwe kwa kazi ukasema unajua mnaniita niwe mwalimu wa watoto na hiyo ndio kazi tu mnaweza nipea kwa hii kanisa, nimeamua kuacha hiyo kazi. Sio wao wamekuita, ni Yesu amekuita. Kuna wengine ukiweka watoto wana sura nyeusi mbaya, akikasirika mbele ya watoto, watoto wanaanguka chini wanazirai. Kwa hivyo Yesu akikuita wewe uko na uso soft, umejipaka mafuta, ukiambia watoto hello, yes, tusimame. Father Abraham, light and la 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 la. Watoto wanaingia. Lakini mengine wacha ujinga, nipe kiboko. Nani aliongea hapo? Niambie kama watoto watakuwa kwa hiyo kanisa. Ukiwauliza mtu mbaya kama nani, hawasemi shetani, wanasema wewe. Wewe ndio shetani wanaona. So the calling is done by Christ. Jambo la pili, Biblia inasema namna gani? Jesus is the one who calls, not you. Yesu ndiye anatuita kwa kazi yake. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16. Je, ni kweli Yesu ndiye anafanya wito ama sisi tunajipeleka kwa kazi ya Baba? Sikia. 15:16 Yohana inasemaje?
Maandiko yanasema kwamba si ninyi mliochagua
Sio nyinyi mlionichagua.
mimi sio nyinyi mliochagua, samahani, bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Ni mimi nimewachagua nyinyi, sio nyinyi mmenichagua mimi Yesu. Hapana, ni Kristo ametuchagua sisi. Kwa hivyo wito wa kuitwa kuwa kwa kwaya ni Kristo amewaita.